Siku ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, siku ambayo imeona wapenzi wa jinsia wakisalia katika hali ya atiati wasiojua uamuzi wao utakapoweza kuamuliwa. Kwa upande wengine, basi mauaji ya kiholelaholela yakizidi kupiga buti miongoni mwa Wakenya. Hujambo mahali popote pale ulipo, langu jina kwa siku zote ni Milliah Kisienya, mfasiri wa lugha ishara akiwa ni Joyce Warimu. Ungana nami hadi tamati niweze kukujuza yalojiri, ikiwa tu baadhi ya taarifa zetu tutazipata kwa muktasari kwa muda usiokuwa mrefu. Wapenzi wa jinsia moja watamaushwa na uamuzi wa mahakama baada ya jopo la majaji watatu kuahirisha kesi yao kwa mara nyingine.
Business is because it poses a direct and immediate danger to the family.
Wanaume wawili kutoka maeneo tofauti ya Kahawa Sukari na Huruma hapa jijini Nairobi wawaua wapenzi wao katika hali tatanishi.
Some guy was passing around asking, what is happening? Then he told me this is a wife and husband fighting.
Na hii leo katika makala yetu maalum tutakujuza jinsi nywele za dini ya Rastafarian ilivyo na umuhimu madhubuti.
Mila na desturi. Na ndiposa wanangu huwa hawanyolewi.
Na kwa sasa moja kwa moja hadi mahakamani, taarifa ambazo zinatufungulia mwanga wa Ebru ni kuwa Mahakama Kuu imeweza kuahirisha uamuzi uliokuwa unatarajiwa kuhusu uhalali wa sheria unaoharamisha mapenzi kwa watu wa jinsia moja hadi tarehe 24 ya mwezi Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa jaji katika mahakama hiyo hii leo asubuhi, kesi hiyo basi imebidi iahirishwe kutokana na kuzidi kwa majukumu.
And that is why the notice would not have helped.
Ni uamuzi ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu na gamu, kwani chini ya sheria za Kenya mapenzi ya jinsia moja ni hatia iliyo na hukumu ya miaka 14 gerezani.
It is a matter you may not appreciate how important it is, looking at the volumes we have to go through manually. We tried and we thought we were going to die, but we will not die. The same judges are still sitting daily in court. They are in a number of other petitions and benches, some 5 members. So it's not that we are only sitting on your petition, and please understand and bear with us.
Watu ambao hushiriki mapenzi ya jinsia moja walitamaushwa na kuhairishwa kwa mara nyingine uamuzi huo kuhusu uhalali wa mahusiano hayo, wengine wao wakiona hilo kama pigo kubwa kwao. Jopo la majaji tatu akiwemo Chacha Mwita hii leo limesema limekumbwa na changamoto ya kupata muda wa kuandika uamuzi wao. Jaji Chacha Mwita kisha akaomba radhi kwa pande husika katika kesi hiyo kwa niaba ya majaji wenza Roselyn Aburili na John Mativo ambao watatoa uamuzi, huku akisema kuwa kwa sasa wanashughulikia kesi zingine.
Hii ni progress, unaona? Kwa sababu pia hawakuandika mahali wakasema hakuna kesi, hakuna hearing, hakuna inaitwa ruling. Walisema wacha tukuje tuwaambie we still bado tunajikakamua na kesi yenu. Kwa hivyo kwangu naweza sema naona kama wako na wanatufikiria pia.
Aidha, washiriki wa mahusiano hayo wamesema siyo haki kwa koti hiyo kushinda ikihairisha kesi hii ambayo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Wanaharakati wanaotetea haki za washiriki wa mahusiano hayo wametaka mahakama kuamua kuhusu uhalali wa uhusiano wao.
Against this gay sex business is because it poses a direct and immediate danger to the family, to the moral values of the community, to the society.
Uamuzi huo utatolewa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Chacha Mwita. Eric Mnene, Runinga ya Ebru.
Tukisalia mahakamani, mama wa Ali Salim Gichunge, jamaa aliyepanga na kutekeleza shambulizi la Dusit D2, ameshtakiwa kwa kuficha serikali habari muhimu kuhusu mwanawe. Sakina Mariam Abdalla mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya ugaidi Francis Ndai ameweza kudaiwa kuwa kati ya mwaka 2015 na 2019 basi alikuwa na ufahamu tosha kuhusu kupotea kwake mwanawe, japo hakuripoti kisa hicho kwa maafisa wa polisi.
Upande wa mashtaka aidha umesema kukosa kuwasilishwa habari hizo muhimu ndio kulichangia shambulizi hilo. Maafisa kutoka kitengo cha kukabili ugaidi aidha wameweza kuiomba mahakama kumzuilia Mariam kwa muda zaidi, kwa msingi huenda akaiweza kuhitilifiana na uchunguzi. Idara hiyo pia imedokeza mahakamani kwamba washukiwa zaidi wa shambulizi hilo basi wanaweza kupelekewa kuwa na vifo vya watu 21 watakuwa wanafikishwa mahakamani juma lijalo. Kwingineko, Joseph Kori, mumewe Mary Wambui ambaye aliuawa kinyama takriban mwezi mmoja uliopita, ameweza kuachiliwa hatimaye kutoka kizuizini. Inaripotiwa kwamba Kori ambaye alikuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri aliweza kuachiliwa Alhamisi usiku mwendo wa saa 3.
Hatua hiyo inasemekana kujiri baada ya maafisa wa upelelezi kushindwa kumhusisha Kori na mauaji hayo yaliyoshangaza taifa. Polisi kituoni humo wanasema maafisa kutoka idara ya upelelezi walifika na kumtoa katika seli hilo kwa kile walisema wanahitaji kumhoji zaidi. Hivyo inaarifiwa saa chache baadaye maafisa hao walirejea bila Kori, japo na barua ya kuonyesha kuwa Kori amewachiliwa huru. Kori ambaye hapo awali alisemekana kuwa baadhi ya washukiwa wakuu katika unyama huo, hata hivyo aliweza kuthibitisha kwamba hakuwa katika eneo la tukio alipouawa mkewe. Taarifa ya Kori iliambatana na ya maafisa wa upelelezi waliobaini kwamba Kori alishinda katika eneo la Ngong siku ambayo mkewe alikutana na mauti yake na kamwe hakufika katika eneo la Kiambu katika majumba ya Four Ways, eneo la tukio ambako vilevile ni makazi ya mpenziwe Wangui. Kwa mujibu wa DCIO wa kituo cha polisi cha Juja, rekodi za simu pia zilionyesha kwamba Kori hakuwa katika eneo la tukio. Jamaa za Mary Wambui walikuwa wameitisha kuachiliwa kwake Kori ili kumruhusu mazishi ya mwana wao. Mahakama mnamo Februari 13 iliagiza kuzuiliwa kwa Kori, dereva wa teksi Michael Mathenge na mke mwenza anayetuhumiwa kumuua Mary Wambui, Judith Wangui, kwa siku 14 ili kuruhusu uchunguzi kabla ya kurejea tena mahakamani Februari tarehe 27. Ripoti za upasuaji zilionyesha kuwa Mary Wambui aliuawa kwa kugongwa na kifaa butu kabla ya kunyongwa.
Tukisonga mbele sasa, tume ya kupambana na ufisadi imeweza kuelekeza mali za gavana wa Samburu Moses Lenolkulal kufungiwa. Tume hiyo imeweza kufutilia au kufuatilia na kuweza kuorodhesha mali hiyo iliyo na thamani ya mamilioni na inamilikiwa na gavana huyo iliweza kupatikana kwa njia isiyofaa.
Tume ya EACC sasa inafanya juhudi ili kuhakikisha iwapo mali ya gavana wa Samburu Moses Lenolkulal ilimilikiwa kwa njia halali. Tume hii imeipa kipaumbele nyumba yake kibinafsi iliyoko katika eneo la Posh Karen, huku kukiwa na madai kwamba ameweza kumiliki mali ya dhamana ya mamilioni kwa njia isiyo halali. Mali hii inayogharamia shilingi milioni 300 ipo kwenye shamba la ekari moja iliyomilikiwa mwaka wa kifedha wa 2016 na 2017. Kati ya mali ingine ambayo inasemekana kumilikiwa kwa njia isiyo halali ni ikiwemo nyumba iliyoko katika eneo la Mlimani inayogharimu shilingi milioni 1 na ile iliyoko katika eneo la Maralal inayogharimu shilingi milioni 20. Kulingana na tume hii, ujenzi wa hoteli ya Red Rock katika barabara ya Maralal na Kisima inayogharimia shilingi milioni 70 ilitengenezwa na fedha za kaunti. Vilevile kituo cha Oryx chenye dhamana ya shilingi milioni 90 kinachunguzwa na tume hiyo, huku mali inayomilikiwa na viongozi wa kaunti hii ikisemekana ilimilikiwa kwa njia isiyo halali. Tume hiyo sasa imeanzisha utaratibu wa kufungia mali ambayo inaisubiri uchunguzi zaidi ili kuthibitisha jinsi ambavyo gavana aliweza kuzimiliki. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Na kwa sasa katika taarifa za tanzia ni kuwa mwanamume mmoja anashutumiwa kumuua mkewe baada ya kumpiga na mshipi kwa muda wa saa 4 nyumbani kwao eneo la Kahawa Sukari hapa jijini Nairobi, kabla ya marehemu Beryl Odhiambo Ouma kuweza kufariki. Wawili hao walikuwa na ugomvi wa kawaida kulingana na majirani. Kwingineko ni katika eneo la Huruma ambapo mwanamume ameweza kujitoa uhai baada ya kumuua mkewe. Kulikuwa na hali ya atiati katika hospitali ya Neema eneo la Kahawa Sukari baada ya familia mwenda zake Beryl Ouma kutaka mwili wa mwenda zake kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti walichochagua. Familia hiyo inaakisia kuwa polisi wana mpango wa kuficha kiini hasa cha mauaji ya mwenda zake anayeshutumiwa kuuawa na mumewe. Kulingana na majirani wa chumba hao, walikuwa na ugomvi wa kawaida kabla ya saa chache baadaye kusikia kilio cha Beryl akitaka usaidizi, japo hakuna aliyejitokeza kumsaidia. Ouma, babake mwenda zake, hata hivyo alisema awali alipokea jumbe kutoka kwa mwanawe, japo kabla ya kupata simu tena kutoka kwa mumewe, mwanawe kuwa msichana wake alikimbizwa hospitalini. Jitihada zake za kufuatilia simu hazikufua dafu, kwani hakukuwa na aliyepokea simu zake. Ilikuwa baadaye Beryl alitajwa kuwa amefariki alipofikishwa hospitalini. Kamanda wa polisi eneo la Ruiru hata hivyo aliwalaumu majirani waliokosa kumwokoa mwenda zake, japo mshukiwa alikiri madai ya kumchapa mkewe na mshipi na anatarajiwa kufika mahakamani. Mwili wa marehemu hata hivyo hauna majeraha yoyote, huku uchunguzi wa kifo chake ukisubiriwa kubainika. Kwingineko, mwanamume mmoja eneo la John Saga Huruma anasemekana kujitoa uhai baada ya kumuua mkewe. Wawili hao walikuwa na tofauti za wanandoa za kawaida. Wachumba hao wawili wameishi pamoja kwa muda wa miaka 7. Uchunguzi wa mauaji hayo bado unafanyika. Na bila shaka ni hali ambayo imeweza kuonekana kuchukua mkondo tofauti, mpenzi mtazamaji, maana kila kukicha taarifa ndo hizo. Ila kwa sasa basi, mbali na hizo taarifa za tanzia, shule za humu nchini zina mamlaka ya kukubali maadili ya dini yoyote. Baadhi ya dini zilizokuwa na maadili au zina maadili thabiti ni kama dini ya Kiislamu. Dini nyingine ni za Kiafrika kama vile za Akorino pia zimeweza kuwawezesha wanafunzi wao kuvaa mavazi yao kulingana na maagizo yao ya dini. Basi tofauti za dini na madhehebu tunavyoamini, basi imeweza kupelekea mwanafunzi mmoja kwa jina Makeda ambaye aliweza kutoka dini ya Kirastafarian kuanza siku yake ya kwanza katika shule ya sekondari ya Olympic, ambapo ilianza na msisimuko si hoja. Mwanahabari wetu basi Abdiaziz Hashim anaeleza zaidi.
We build the first university.
Tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka wa 2019, siku ambayo Makeda Dida alikuwa na furaha akisubiria kuanza rasmi masomo yake ya sekondari. Akiwa amekomoa alama 282, shule ya sekondari ya Olympic ilimpa fursa ya kukata kiu chake cha masomo. Akiwa tayari kuanza masomo yake kama wanafunzi wengine, Makeda alikabiliwa na changamoto mmoja, mtazamo wa dini yake inayolandana na nywele zake, tumuite Rastafarian. Na kutokana na hili vuguvugu zima lilipoanza, shule ya Olympic haikuwa tayari kumsajili Makeda kwa sababu za imani yake. John Kabua, babake mzazi Makeda, alistajabishwa sana baada ya naibu mkuu kumfukuza mwanawe kwa sababu ya imani ya dini yao.
Makeda sio mtoto tu ati nimemchukua hizo nywele nimembandikilia kwa nywele. Amekuwa nazo tangu amezaliwa na amesoma tangu shule ya chekechea kaenda shule ya msingi akiwa na hizo nywele.
Kulingana na Kambua, tangu kuzaliwa kwa wanawe hajawahi kuwanyoa nywele, hivyo basi ilikuwa kama kukereketwa maini kwa hatua ya shule hiyo kutomsajili mwanawe kwa sababu ya msingi ya imani yao.
Mila na itikadi ya Kirastafari, pia wazazi wana jukumu la kuwalea watoto wao katika hiyo mila na desturi, na ndiposa wanangu huwa hawanyolewi tangu kuzaliwa.
Dini ya Rastafarianism ni dini ambayo mzizi yake inatokea nchi ya Jamaica na ilianza miaka 1990 na 30 baada ya kuchaguliwa kwa Haile Selassie kama mfalme wa Ethiopia mwaka huo.
Rastafari ni mfumo wa kimaisha. Najua watu wengi huchukulia Rastafari ni kama dini. Sisi Rastafari tunaamini katika Ile itikadi zetu za Kiafrika za zamani.
Kulingana na John, kuna tofauti kati ya nywele zao na nywele zingine.
Kwa Rastafari hatutambui jina dread kutumika katika nywele zetu, sababu nywele zetu hazitishi yeyote.
John anasisitiza kuwa sheria za shule hazipaswi kuzidi katiba ya nchi na badala yake ziweze kuambatana na kufuatilia mienendo ya katiba ya nchi.
Kwa hivyo nafikiri rules za shule haziwezi pita zile rules za nchi.
Kulingana na John, hata Biblia yenyewe inatambua dini yao.
Kibiblical tunajulikana kama Nazarites. Nazarites ni watu ambao huwa wanyoi nywele ama wanadhiri. Ama ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 6 itakuelezea kinaga ubaga sheria na masharti ambayo yanahitajika kwa mnadhiri kufuata.
John anasema ubaguzi unachangiwa na mfumo wa elimu uliowekwa na wakoloni na umesababisha unyanyapaa wa tamaduni za Kiafrika na kidini. Na Makeda amethibitisha kuwa hali ni shwari shuleni.
Ulikuwa tu poa. Watoto wengine walifurahia kuniona na pia mimi nilifurahi.
Katiba imeamuru kuwa kila mtu ana haki ya uhuru wa dhamiri, dini, mawazo, imani na maoni. Kiongozi wa chama cha Third Way Daktari Ekuru Aukot, kama mmojawapo waliohusika katika uundwaji wa katiba ya Kenya, anakubaliana kuwa Rastafarians wana haki pia.
Any law anywhere in the world actually protects the right of consciousness, religion, and belief. And the Rastafarian movement is actually right there, protected. So what we did under our constitution, from reading the Bill of Rights, from Article 19 or 20, which actually says clearly that any institution, government or otherwise, when interpreting a human right, you must give it the most favorable interpretation for the enjoyment of that right. So this is really, and this is the highest law in the land, the Constitution, which is superior to any other law or rule or custom or tradition.
Shule za Kenya zina mamlaka ya kukubali maadili ya kidini. Hiyo ndio msingi ambayo wanafunzi wa Kiislamu wanaruhusiwa kufunika nywele zao kama inavyolandana na dini yao. Dini nyingine za Kiafrika kama vile Akorino pia zimewezesha wanafunzi wao kuvaa mavazi yao kulingana na maagizo yao ya dini. Hivi karibuni John alikutana na mwanamuziki Richie Spice na akafurahia tamasha ya mwanamuziki huyo huko Nairobi. Makeda ambaye anataka kuwa mwanamuziki katika siku zijazo anatupendeza na sauti yake ya kuvutia, na kupitia sauti yake anaomba kitu kimoja tu.
Can I be free? Relax and take it easy. We only get one life, so live your life. Oh, oh, fire, you know I'm right. Welcome to paradise. Hold on to fantasize.
Habari ndo hiyo mpenzi mtazamaji, bila shaka shukran sana Abdiaziz Hashim, umeweza kuinua nyoo za wengi ambao wana dini ya aina hiyo, haswa watoto katika jamii. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tuzidi kupiga buti mbele. Rais Uhuru Kenyatta hii leo amesema anatarajia siku ambayo Kenya itakuwa na mwanamke wa kwanza akiwa kiongozi wa taifa, huku akitambua kwamba wanawake wana kipawa asilia na sifa za uongozi wa kuwajibika. Rais alisema baadhi ya mawaziri wake bora ni wanawake. Mwanahabari wetu wa siku zote Eric Munene amezamia taarifa hii na mengi zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye amewasifu mawaziri wake wanawake hii leo alikuwa akizungumza alipojiunga na mama wa taifa Margaret Kenyatta ambaye alikuwa mwenyeji wa maskauti wa kike zaidi ya 2000 pamoja na viongozi wao katika sherehe za kuadhimisha siku ya kufikiria ya mwaka huu ulimwenguni.
And nobody should ever put you down that because you're girls, you don't have the capacity. I can assure you today that some of my best ministers are women.
Rais Kenyatta alisema wanawake wa Kenya hususan wasichana wana uwezo mkubwa kwa siku za baadaye, huku akiongeza kuwa wanastahili kujizatiti kila mara kuonesha sifa nzuri bila kukubali kuhujumiwa na yeyote.
I pray to God and look forward to the day that I shall be sitting and listening to the first female Kenyan president addressing the people of the Republic.
Siku ya kimataifa ya kufikiria huadhimishwa chini ya mwavuli wa chama cha maskauti wa kike katika mataifa 150 kote ulimwenguni. Chama cha maskauti hapa nchini ni mwanachama wa asasi hiyo duniani inayowaleta pamoja maskauti wa kike zaidi ya milioni 10. Siku ya kufikiria ulimwenguni ambayo imeadhimishwa tangu mwaka wa 1926 imetengwa kwa ajili ya urafiki wa kimataifa ili kuwapa nafasi wanawake kuzungumzia maswala yanayowaathiri wasichana na kuchangisha fedha za maskauti wa kike milioni 10. Mke wa rais alisema kuwa anajivunia na kuheshimika kuhusishwa na shirika hilo linalotafuta kuwakuza na kuwawezesha wasichana na wanawake kustawisha kikamilifu uwezo wao kama viongozi na raia wa ulimwengu. Wengine waliozungumza ni pamoja na Profesa Margaret Kobia, Balozi Amina Mohamed, mwenyekiti wa kitaifa wa maskauti Profesa Faith Nguru, kamishna mkuu Jennifer Karina na mwenyekiti wa shirika la maskauti Bi Jane Wachira.
Our patron, let us give a round of applause.
Habari ndo hiyo, ni taarifa hata mimi inanipa tabasamu kuwa ipo siku huenda nchi hii ikaongozwa na mwanamke. Naachia hapo kwa mdoso kwa mrefu, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunazama viwanjani, katu usijaribu kubanduka. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunajimwaga mwaga viwanjani na tunaanza na soka ya humu nchini ambapo ligi kuu ya soka imeweza kuingia wiki yake ya 15 Jumamosi mchana. Mechi 5 zinatarajiwa kusakatwa katika viwanja mbalimbali humu nchini. Basi FC Leopards wanakumbwa na utata katika matokeo yao ambapo wanatarajiwa kusafiri hadi kaunti ya Machakos kumenyana na Mathare United ili kuepuka eneo la kushushwa daraja hilo. Hayo basi ikiweza kujiri, wana Posta Rangers watawakaribisha Ulinzi Stars katika uga wa Kenyatta. Kwingineko, mashabiki watakaofurika uwanja wa Chemelil Jumamosi mchana watashuhudia dimba la kusisimua klabu cha Chemelil kitakapochuana na wana KCB Bandari FC, nao watamenyana na Nzoia Sugar, huku Kakamega Homeboyz wakiweza kupigana dhidi ya Sofapaka. Naye kocha wa klabu ya ligi kuu ya soka humu nchini Francis Kimanzi ametuzwa kama kocha bora zaidi wa mwezi wa Januari mwaka huu. Mkufunzi huyo ameshinda taji hilo kwa mara ya tatu baada ya sherehe hizo kuweza kuzinduliwa. Nayo ligi ya safu ya chini ya soka barani Afrika almaarufu Confederation Cup unapoendelea, Gor Mahia wanatarajiwa kuwakaribisha Hussein Dey kutoka Angola Jumapili mchana ugani Kasarani, huku wakipania kufuzu katika robo fainali ya mashindano hayo. Vilevile ushindi wa Gor Mahia utawapa fursa ya kuiliongoza jedwali ada kwa alama 6 kulingana na mwenyekiti wa klabu hiyo Omondi Aduda. Beki Joash Onyango atasalia mkekani katika dimba hili. Hata hivyo, vigogo hao wanatarajiwa kuweza kuanzisha washambulizi Yakis Tuyisenge na Dennis Oliech pamoja na mabeki Ernest Wendo na vilevile Philemon Otieno katika kipute hiki ambacho baada ya kucharazwa mabao mawili kwa moja na Petro Atletico nchini Angola, Gor wananuia kujitahidi zaidi ili kuibuka washindi katika kipute hicho. Hussein Dey nao wataweza kujinyakulia alama yao ya 4 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Zamalek iliyoweza kuwafikisha kileleni mwa jedwali la kundi D.
Tukisonga mbele mpenzi mtazamaji, ni kwa mechi za marudio za ligi ya safu ya chini ya Uropa almaarufu kama Europa League ziliweza kugaragazwa Alhamisi, huku timu 16 zikifuzu awamu ya mbele. Timu za Uingereza Arsenal na Chelsea ziliwapiku wapinzani wao na kufuzu awamu ya timu 16 bora zaidi. Mwanaspoti Henry Koroso bila shaka ana mengi zaidi. Sijui mimi kama mwana Chelsea nitaambia watu nini mpenzi mtazamaji. Mbele angekuwa hapa angeweza kukujuza kuhusiana na hilo. Shabiki mzima langu ni jicho na sukuma nalo tu kila kukicha. Kumbuka hapo kesho basi ikiwa ni tamati ya dau la Mwanga wa Ebru, lipo gumzo wikendi kama kawaida. Majira mpenzi mtazamaji ni kuanzia saa 12 kasorobo. Hapo tutakuwa na gumzo zima na Juma na Mlola atakuwa hapa. Kwa upande wake pia Hamida Ahmed atakuwa anaweza kuungana nasi. Tutakuwa tunaweza kuzamia swala zima mpenzi mtazamaji, ni kwa nini wanaume wanasusia ndoa na vile vile wanasusia majukumu. Lipi limeweza kujiri wiki hapa, naweza kumuuliza hilo swali, sijui ataniambia lipi. Director wangu pale nyuma pia ningependa kumuuliza hilo swali. Kwa nini mnakimbia, hamtaki majukumu, hamtaki kuoa? Sisi kama wanawake tufanye nini? Hashtag nzima, kumbuka kuwasilisha baadhi ya maoni yako, tutakuwa tunachanganua hapo kesho. Zidi kutazama Mwanga wa Ebru, ila kwa sasa sina budi ila kufungasha virago vyangu nielekee. Nimekuwa kwa siku zote Milliah Kisienya, kama kawaida ukiniita nitaitika. Kwa upande wake mfasiri wa lugha ishara alikuwa ni Joyce Wairimu. Kwa sasa nakutakia usiku mwanana na usisahau mpenzi mtazamaji, matumaini ni yale yanayotembea. Kwa hivyo siku zote usijaribu kukata tamaa katika maisha. Usiku mwanana.